Mandhari ya kuvutia, ya kupumbaza macho. Iwapo utafika maeneo haya, basi nafsi yako bila shaka itakuwa baridi kabisa. Lakini usilolijua ni kwamba mwezi Machi mwaka huu, maafisa wa mazingira kutoka Umoja wa Mataifa wanatarajiwa kufika maeneo haya ili kutaja jabali hili kama mbunga ya kwanza ya kimandhari humu nchini, ambapo pia litakuwa la pili kote barani Afrika. Akizungumza katika tamasha la muziki la Simot, mratibu wa utalii wa Kaskazini William Kimosop amesema kwamba mandhari hayo yana uwezekano mkubwa wa kuwa kivutio kwa watalii ambao hawapendelei sana mbunga za wanyama.
This is a double or a twin waterfalls that in the rainy season it actually flows through the gorge, which is about 200 meters. So it's actually one of the highest waterfalls.
Kulingana na Joshua Chesire, mratibu wa tamasha hilo la kimuziki ambalo liliwavutia mamia ya wenyeji na wengine kutoka kaunti jirani pamoja na watalii wa kigeni, tamasha hilo liliandaliwa kwa lengo la kukuza sekta ya utalii ambayo ikikuzwa vyema itatoa nafasi ya ajira kwa vijana na kuimarisha maisha ya wakazi.
Why can I come up with maybe an initiative to press the government, especially the county government and the national government, so that they can exploit this resource.
Hata hivyo, wakaazi wameitaka serikali kuu kulizungushia ua jabali hilo kwani kwa sasa linahatarisha maisha. Inadaiwa kuwa watu kadhaa wamewahi kupoteza maisha au kutoweka wakiwa katika safari za kitalii katika jabali hilo na mapango yake. Fathma Weso, Citizen Nipashe.